Leo ninataka kukupa tafakari. Tafakari moja fupi tu. Nimekaa hapa asubuhi nilikuwa nawaza. Nilikuwa nawaza juu ya zile comment ambazo nimekaa kupitia, kwa sababu siku hizi na utaratibu wa kukaa napitia comments. Nimejiuliza kitu kimoja na wewe naomba ukitafakari na utaniambia kwenye comment. Hivi hawa vijana wa kisasa tuliopo sisi sasa hivi, yani hii kuanzia miaka 20 kwenda mpaka 30, 39. Laiti kama aina ya vijana hawa wa kisasa wenye umri huu nilioutaja, kama ndio wangekuwepo miaka ile ya kupigania uhuru, yani akili hizi hizi na vijana hawa hawa wa kisasa ndio wangekuwepo kipindi kile cha akina Nyerere, akina Fidel Castro, akina Thomas Sankara, miaka ile ya mafujofujo ile, mnahisi ya mataifa ya Afrika yangepata uhuru kweli kwa akili hizi ambazo tunaziona kwenye comment? Sidhani kama hizi nchi za Afrika zingepata uhuru. Yaani light kama kina Nyerere wangesema, kuongea bwana, ukiongea bwana wazungu hao. Alafu kumbuka wenzetu wale walikuwa wanaobishana nao ni watu wenye ubaguzi wa rangi, wenye roho mbaya, wasiokuwa ndugu zetu. Na waliweza kufanyaje? Waliweza kuongea. Lakini leo hii tunaongea si kwa kuwashurutisha ndugu zetu weusi wenzetu, tunawakumbusha tu kwa kuwa wapo madarakani wafanye 1 2 3 4 5, ambavyo hivyo vitu ikitokea vikafanyika ni faida kwa Watanzania wote, mpaka huyu anayetukana kwenye comment. Lakini anakuja mtu ambaye sio mtoto wa waziri mkuu, sio mtoto wa mbunge, anakuja kumtukana mtu anayeongelea, yani mtu anayetamani kwamba nchi yetu iwe na huduma za afya, nchi yetu iwe na ajira, nchi yetu isiwe na ukandamizaji wa jeshi la polisi kupiga raia, nchi yetu isiwe na matusi kutoka midomoni mwa viongozi wakubwa. Kuna kauli ambazo mimi wanaziita matusi, kama kauli ya kumwambia mwanamke mjamzito, kamwambie mme wako akufanyie operesheni. Wananchi wanahoji hivi, anakuja waziri ambaye itakiwa kutoa tumaini kwa wananchi, anasema kama maisha yamewashinda hapa nendeni Burundi. Yaani kauli za kibabe ambazo ukijaribu kuzipinga kauli kama hizo, anakuja Mtanzania mwenzako, mtoto wa maskini mwenzako. Tena kama kuna wengine mimi huwa nawafuatilia kabisa, ukuta anaandika kitu cha kijinga, huwa anaingia kwenye akaunti yake. Unakuta mwingine anauza vile vichichili tu, anatembeza chichili kwenye mabasi. Mwingine ni mhangaikaji tu, anauza mikate, ana visimu vingapi dukani, ana kaduka kasimu visimu vichache. Yaani unamuona kabisa hali mbaya. Lakini anakuja kukutukana wewe unayetamani kuwa na hali nzuri. Jamani, kuna ubaya gani mtu kukumbusha? Njoo na hoja. Yaani wewe ukija ukaniambia vitu ninavyoviongea mimi huvitaki, maana yake wewe umaskini ni sehemu ya maisha yako. Sasa kama umaskini ni baraka kwako, ni kwako, sio kwa wote. Utakuja na kauli utaniambia nani akuletee hela, inabidi ufuate kazi mwenyewe. Kazi ya kiongozi, kiongozi ni mbeba maono. Yeye umempa uongozi kwa sababu umeiamini elimu yake, umeamini upeo wake wa kufikiri. Kwa yeye anatakiwa alete mbadala kwamba jamani, sisi sasa tunatakiwa tuanzishe mashamba ya katani. Haya mashamba ya katani tukiuza, raia watakuwa wanafanya kazi pale, watakuwa wanapata asilimia kadhaa. Tayari kutakuwa na wafanyakazi 1000 kwenye shamba la mkonge la taifa. Kiongozi atakuja na mpango. Tunahitaji kuwa tuna design warau nguo za mitumba tu zitoke Ulaya. Tuwezi kutengeneza nguo moja kwa moja, lakini tuwe tuna design nguo za mitumba hapa kwetu Tanzania. Tunazisupply kwa bei nafuu kwenye nchi zetu jirani. Wataajiriwa mafundi cherehani 1000. Hawa mafundi cherehani 1000 watanunua simenti, viwanda vya simenti vitaenda vizuri. Kinachotakiwa kwa kiongozi sio kutuletea hela nyumbani, ni kutuletea mifumo. Kama akina Al Maktoum Dubai walichokifanya, waliwakabidhi watu wenye makampuni ya magari, unganishieni magari hapa kwetu. Yakawa sasa hivi mtu unafuata magari Japani, unafuata vitu ndani ya Dubai pale, unavipitisha baharini, pale kwao pamekuwa center. Lakini walichokifanya nini? Hawakumpelekea raia hata mmoja hela. Ila waliamua kwamba sasa sisi tumechaguliwa kama wafalme, raia wametuamini, tutengeneze mifumo itakayowapa kazi hawa raia. Hicho ndio kitu tunachokiongelea hapa.
Kwa hiyo wewe unapokuja kutukana, yani tunakuona mwenda wazimu kwa sababu gani? Umekuja na kipi? Mimi nimeweza kuongea hiki ninachokiona. Wewe umeongea kipi kwenye jamii kikasikika? Tafuta na wewe cha kuongea, hata kama unakuja kuniponda kwa hoja, njoo uniponde. Huwezi ukaniambia oh, mtu anakuja anakuambia sijui hata hao Chadema. Mimi hapa sijatetea Chadema wala nini, ila mimi ninachosikiliza ni hoja. Jamani, nishawaambia gari likiwa bovu, umelitumia gari limekuwa bovu mpaka limeshindwa kutembea kwa muda wa miaka 60 na tafsiri yake ni kwamba ili gari ukilipaka rangi mpya, ukilifungia tairi mpya, ukamuondoa hata dereva wa zamani ukaweka dereva mpya, kama hujaweka engine, ili gari bado litakuwa bovu tu, haliwezi kukufikisha sehemu. Lakini mtu ambaye hajawahi kushika kitu, yani kwa mfano mtu ambaye hajawahi kumiliki gari au hajawahi kumiliki nyumba, ukimpa nyumba kwa mara ya kwanza ataiprotect ili asije akanyang'anywa. Kwa hiyo huyu mtu ambaye hajawahi kuingia madarakani, tunahisi kwamba kwa sababu ni mara yake ya kwanza ataingia, atakuja na mawazo yake na mifumo yake itakayofungua uwanja mpana wa ajira. Kama atashindwa naye tutamtoa. Sasa hiyo power ya huyu naye akiingia tumtoe tunayo? Ndio tunatakiwa tupate mifumo mizuri kuanzia kwenye katiba, kwamba tuwe na katiba ambayo ikitokea hata huyu tutakayemweka naye tuweze kumtoa, tumweke mwenye maono. Kwa sababu sio kila mtu ana akili, lakini tunamchagua mtu mmoja ambao tunaamini kwamba zimo kichwani akatuletee maono, ambao hayo maono akiyaleta tutafanya kazi. Ndio maana unaweza ukakuta mimi siku zote huwa na support hata mpango wa Gwajima. Gwajima ni mtu wa CCM. Mtasema naye nampigia debe. Lakini kwenye jimbo lake inawezekana hajafanya chochote cha maana, ila kuna kitu alichokisema kwamba tutengeneze mfumo wa miaka mingi. Kila rais atakayeingia aishi humo. Hiyo itatusaidia kujenga taifa. Kwa hiyo utagundua kwamba mimi mtu wa Chadema akiongea point na isupport point yake. Mtu wa CCM akiongea point na support point yake. Ninachokihitaji ni kuona mtu mwenye maono. Kwa hiyo unayekuja kutukana wakati umeangalia video robo, robo tu hujaimaliza, utaishia tu kuwaita wenzako Warundi, wakimbizi, wahamiaji. Kumbe mimi hata vitambulisho nilivyo navyo wewe huna. Unaishia tu kusema sijui majina, sijui majina nini. Fuatilia makabila. Hili taifa lina makabila mengi sana na kila kabila lina majina yake ya ukoo. Huwezi ukamhukumu mtu kwa majina. Au uhamiaji, migration na NIDA wameniamini wewe unaongea nini hapa mtandaoni? Kwa hiyo tuwe vijana wenye akili timamu, tusiwe vijana wa kubishana kwa maneno ya kijingajinga. Mimi nawaambieni kitu kimoja. Mtu yoyote utakayemkuta anasifia mfumo mbovu uliopo kwenye taifa letu sasa hivi, kuna mambo haya mawili. Aidha ni mhalifu au ni muhamiaji haramu kama nyewe mnavyosema. Ndio utakuta anasifia ujinga unaoendelea. Mimi huwezi ukaniambia bandari, ziwa, sijui yani matakataka yote yaliyoko hapa Tanzania. Hebu fikiria siku tunaenda kununua chuma cha kujengea reli, kweli mnaagiza chuma cha reli nje wakati mna mtu chuma na Liganga pale. Mmepewa mlima wa makaa ya mawe, mmepewa na mlima wa chuma, mmeshindwa kuyeyusha chuma wenyewe. Miaka 61 ya uhuru, hamwezi hata kufungua kiwanda cha kuyeyusha chuma mkatengeneza mataaluma ya reli. Mpaka mnaagiza mataaluma ya reli nje. Alafu unakuja tu hapa mtoto una miaka 20 umevaa t-shirt ya CCM unakuja kuniponda. Njoo na hoja za kuibadilisha akili yangu kwamba akili yangu ionekane sio akili, nikuelewe. Mimi sasa hivi mtu ukimuita ukamwambia wewe unatetea huu mfumo uliopo wa serikali yetu iliyopo, faida gani wewe umeipata au baba zako waliipata? Unakuta jitu kabisa vile unasukuma mkokoteni inauza maji barabarani, alafu na yeye anakuja hapa linaandika comment. Tena samahani kwa dharau. Yule anatumia simu ya 70,000 na yenyewe kanunua kwa mtu, alafu ana comment, wewe omba mifumo. Sisi hatuombi hela kwa kiongozi, hatutaki kiongozi atuletee hela, tunahitaji mifumo. Muwe na siku njema.